News.
After years of waiting, demonstrations and altercations, traders in Makuni County may soon see safety improve and the cost of doing business shrink dramatically following the commencement of construction of the long-awaited Thwake Bridge, which connects Makueni and Mbooni constituencies. The bridge, which is expected to cost 300 million shillings, shall be built over the next 18 months. That's according to Makueni County Governor Kivutha Kibwana. The bridge will open up the economy of that area. The bridge was swept away in November 2015 due to heavy El Nino rains, which were experienced all over the county, creating a gap between Kathiani and Kangundo sub-counties.
Hapa Makueni tuna mpango wa raia wetu kuuliza maendeleo yale wanataka wakati wa bajeti, wakati tunatengeneza bajeti. Kwa hivyo kwa muda mrefu watu wa Kalawa wamekuwa wakisema kwamba daraja hii ndiyo jambo lao la mwanzo, na serikali kuu imekuwa ikiahidi kwamba itafanya kazi hii. Kwa hivyo sisi hatutaki kuwa na jambo la kutoa lawama kusema kwamba serikali kuu haijafanya jambo lake. Sisi tumesema tuanze, alafu serikali kuu itukute njiani na itusaidie, kwa sababu kwa kweli.